Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Baada ya kufanikiwa kuingia katika hatua ya makundi ya michuano ya kimataifa upande wa klabu bingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho barani Afrika, vilabu viwili na wawakilishi pekee kutoka nchini Tanzania, Simba pamoja na Yanga. Kwa sasa kinachosubiriwa ni upangaji wa draw ya hatua ya makundi kwa mashindano hayo yote mawili ambayo itachezeshwa Oktoba 7 huko Cairo, Misri. Yanga itakuwa katika chungu cha pili katika ligi ya mabingwa Afrika ambapo pia kuna timu za Raja Casablanca, Pyramids pamoja na CR Belouizdad ambao walikuwa ni miongoni mwa timu ambayo ilicheza na Yanga katika msimu uliopita katika hatua ya makundi ya michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika. Chungu cha kwanza kina Al Ahly, TP Mazembe, Esperance de Tunis na Mamelodi Sundowns. Huku chungu cha tatu kikiwa na timu za Al Hilal, Orlando Pirates, Sagrada Esperanca na AS FAR Rabat. Wakati huo katika chungu cha nne kutakuwa na FC Maniema, Stade Abidjan, MC Alger na Djoliba. Kwa kuwekwa chungu cha pili, mabingwa watetezi wa ligi kuu ya NBC Yanga Sports Club kuna uwezekano wa kupangwa katika kundi moja na timu tatu kutoka katika nchi zinazozungumza lugha moja ambayo ni lugha ya Kiarabu. Kutakuwa na vyungu vinne katika upangaji wa makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo timu moja katika kila chungu zitaunda kundi moja la mashindano hayo na timu zilizopo katika chungu kimoja haziwezi kukutana. Maana yake Yanga Sports Club hawezi tena kukutana msimu huu na CR Belouizdad. Ifahamike kuwa hii ni mara ya kwanza katika historia ya mashindano ya klabu bingwa barani Afrika kwa Yanga kuwa katika chungu cha pili kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Hivyo wananchi pia wameandika historia kwa kuwa katika chungu cha pili, maana yake atakutana na timu moja kutoka katika chungu cha kwanza, timu moja katika chungu cha tatu na timu nyingine katika chungu cha nne. Kwa upande wao, watani wao Simba Sports Club wanaonekana kuwa katika nafasi nzuri ya kuumana na timu zisizo tishio sana na zisizo na uzoefu kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Katika kombe la shirikisho kutakuwa na vyungu vitatu ambapo katika uchezeshaji wa draw timu moja kutoka katika chungu cha kwanza itaungana na nyingine moja ya chungu cha pili na mbili kutoka katika chungu cha tatu kuunda kundi moja ambapo timu zilizopo katika chungu cha kwanza na cha pili haziwezi kupangwa katika kundi moja. Kwenye kombe la shirikisho Afrika, Simba itakuwa katika chungu cha kwanza na timu za Zamalek, USM Alger na RS Berkane. Chungu cha pili kikiwa na timu za ASEC Mimosas, Stade Malien, Al Masry na CS Sfaxien, na chungu cha tatu kina timu za Enyimba, AS Jaraaf, Bravo Marquis, Lunda Sul, Orapa, Black Bulls na Stellenbosch. Ifahamike kuwa hii ni mara ya kwanza katika historia ya mashindano ya klabu barani Afrika kwa Yanga kuwa katika chungu cha pili kwenye ligi ya mabingwa kama ilivyo kwa Simba kuwa katika chungu cha kwanza kwenye kombe la shirikisho. Kwa kuwekwa katika chungu cha kwanza, Simba itaanzia mechi za hatua ya makundi nyumbani na itamalizia nyumbani. Hii ni sauti ya mamlaka, Muhsin Kimonje. Nikukumbushe tu PMTV tunapewa nguvu na kampuni bora ya kubashiri ya PMBet. Endelea kujishindia magari kwa kucheza michezo ya kasino kwa kuanzia spini ya shilingi 500. Unachotakiwa kufanya ni kujiunga na familia ya mabingwa kwa kuandika pmbet.co.tz ili uweze kujishindia kila siku gari aina ya Toyota Harrier pamoja na Nissan X-Trail ama pesa taslim milioni 1 ya Kitanzania kwa washindi watano. Hujachelewa, muda ni wako sasa.